Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote.
Leo tunaangalia kushikilia zawadi. Jana mchungaji alitufundisha vizuri, kwa wale ambao mlibahatika na wale ambao mnafuatilia kwa mbali, ya kwamba katika zawadi kubwa ambazo Mungu ametupatia hakuna zawadi kubwa kuliko Yesu Kristo. Ni kana kwamba Mungu alitoa kila kitu alichokuwa nacho. Ni kana kwamba Mungu alijitoa yeye mwenyewe. Haleluya. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila anayemwamini asifanye nini? Neno mwana pekee limekuwa na utata mkubwa kwa wasio wa Kristo na Wakristo. Mara nyingi napenda kutumia kauli hii. Kuona Yesu akiitwa mwana wa Mungu ni lugha pekee ambayo binadamu wangeweza kuielewa. Kwa sababu kama wangeliambiwa kwamba ni Mungu mwenyewe amekuja katika mwili, baadhi wangesema alibaki mbinguni nani kama yeye mwenyewe amekuja? Kwa sababu akili ya kibinadamu haiwezi kuelewa ya kwamba Mungu yuko pote wakati. Ndipo ili tuelewe akatumia lugha ya kibinadamu tunayoielewa. Anasema akamtoa mwanawe pekee ili kila anayemwamini asipotee. Lakini katika uhalisia yule aliyetundikwa msalabani alikuwa Mungu mwenyewe katika umbo la kibinadamu. Na ukitaka ujue, msikilize anavyojaribu kuelezea. Yesu kuna saa anachomeka kidogo maneno fulani ili kutuamsha usingizini. Anapoelea kifo chake anasema, kwa kuwa mimi nautoa uhai wangu kisha nautwaa tena. Hakuna binadamu anayeweza hiyo. Yaani ufe alafu ujifufue. Ni yeye peke yake. Anasema nautoa alafu kisha nautoa tena. Hakuna mwingine mpaka awe Mungu ndiye anayeweza hili. Kwa hiyo tunapofikia kubishania hapo, nawaambia sitaki tubishane kwa sababu hakuna anayeweza kumwelewesha mwenzake mambo ya kimungu wakati sisi ni watu. Kwa hiyo tubakie kwenye imani. Mimi naamini yule alikuwa ni Mungu katika umbo la kibinadamu. Leo tunaangalia kushikilia zawadi. Kwenye kitabu cha Waefeso sura ile ya 3 fungu la 18 hadi fungu la 19 ndipo utakuta maneno haya katika uzito wake. Anasema, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo. Ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wangapi? Naongea na watu au na binadamu? Pamoja na watakatifu wangapi? Wote. Anasema jinsi ulivyo upana alafu na urefu. Unaangalia ninachokifanya, eh? Naanza upya sasa. Jinsi ulivyo upana. Niangalie matendo yangu ninavyofanya. Jinsi ulivyo kitu gani? Upana. Alafu na nini? Urefu. Alafu anakuambia na kimo. Niambieni urefu na kimo tofauti ni nini? Ndio maana nasema uniangalie ninachokifanya. Urefu na kimo. Bado kuna neno linakuja linasema na kina. Sasa umeona jinsi anavyohangaika na lugha za kibinadamu hapa. Sasa tuangalie lugha ya kwetu ambayo tunaielewa sasa. Anasema tuweze kuelewa jinsi ulivyo kitu gani jamani? Nataka nisikie watu wote wakiongea jinsi ilivyo, alafu na kitu gani? Alafu na kitu gani? Kimo tukiache, maana tumekuta kimo na urefu vinafanya nini? Sasa na kitu gani tena? Alafu anakuambia hii kitu ambacho kinaitwa upendo usikielewe juu juu. Kuna watu upendo wa Kristo wanauelewa juu juu. Paulo anasema katika kuelewa juu juu mtakuwa mmeelewa kitu kidogo sana. Kana kwamba anakuambia unaposikia Mungu ni pendo, Ni tofauti na kusikia Mungu ana upendo. Kuna tofauti ya kusema huyu ni maji na huyu ana maji. Tunaposema Mungu ana upendo ni tofauti na kusema Mungu ni pendo. Yaani kama kuna kitu kinaitwa pendo, basi Mungu ndio hicho kitu chenyewe sasa. Lakini anakuambia lugha yenu ya kibinadamu wakati mwingine inahafifisha uzito wa hiki kitu. Ndio maana Paulo anatuambia hivi, hebu tuanze kutafakari upendo wake, si katika hali ya kikawaida kawaida, lakini tuangalie urefu wake, tuangalie upana wake, tuje tudadavue kina chake. Na anasema sio sisi tu, lakini na watakatifu wangapi? Kwa lugha nyingine, kuna baadhi ya watakatifu, kuna baadhi ya wacha Mungu wameelewa uzito wake, na sisi tukielewa tusambaze kwa watu wote. Haleluya. Nakupa mfano. Wale ambao wamekuwa mkinifuatilia sana ninapofundisha masuala ya upendo wa Yesu na neema yake, mtakuwa mmesikia nikirudia haya maneno mara kadhaa. Wayunani wana maana tofauti ya upendo na sisi Waswahili. Tena si hivyo tu, wana maana tofauti pia na Waingereza. Kwa hiyo bado maana inaendelea kutofautiana. Hebu sikia maneno haya kidogo, machache tu ya kusaidia. Unaposikia Myunani anaposema ninakupenda, lazima umsikilize kwa makini ametumia msamiati gani. Kwa sababu yeye anaposema ninakupenda, kuna msamiati unaotumika kwa ndugu yake, kuna msamiati unaotumika kwa baba yake, na kuna msamiati unaotumika kwa mke wake. Ni misamiati tofauti. Kama unaanza kunielewa nipungie mkono. Sitaki kuhubiri sana, nahitaji kufundisha zaidi. Kwa kama kuna mali nimekuacha niambie umeniacha ili nirudie tena. Yaani hawa wanaposema nakupenda, lazima umsikilize kwa makini ametumia msamiati gani. Ndipo utajua anayeambiwa ni mke, anayeambiwa ni mtoto, anayeambiwa ni ndugu, anayeambiwa ni rafiki, anayeambiwa tu ni mtu tu fulani hivi. Wao wanatofautisha kabisa. Ndio sababu wahubiri wenzangu wengi akina Kikula waliokaa hapa, unaposikia anaposema Petro, je, wewe wanipenda kuliko hawa? Misamiati ilikuwa tofauti kabisa, haifanani. Yesu anamwambia Petro, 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 unaniagape? Petro anajibu anasema, Yesu, Yesu, ninakufileo. Vitu viwili. Saa nyingine tukihubiri tunasema alimuuliza mara tatu ndiyo maana akalia. Hapana, alitumia misamiati tofauti. Anapomwambia nina Petro, Petro, unaniagape, yeye anamjibu anamwambia Yesu, Yesu, ninakufileo. Akarudia tena Petro, Petro, unaniagape? Yeye akarudia tena sema Yesu, Yesu, ninakufileo. Ndipo akarudia mara ya tatu akasema Petro, Petro, unanifileo? Ameacha neno agape, ametumia neno fileo. Ndipo Petro anamjibu anamwambia wewe unajua kabisa ninakufileo. Akalia. Ni kana kwamba anamwambia umeusoma moyo wangu, unajua mpaka ndani, nikufiche nini? Ni kana kwamba anamwambia umeniambia nikuagape, lakini nikijiangalia ndani nimeshindwa. Nilikukana wewe. Huwa agape haimkani mwenzake. Nilikukimbia wewe, lakini wewe hujawahi kunikimbia. Haleluya, haleluya. Yesu anamwambia agape ndiyo nataka watu wote wanipende, kwa kuwa mimi nimewaagape wao. Sikia. Hey. Huwa tukifundisha tunapotetea amri 10 za Mungu, maana kuna saa tunaogopa kama zinaharibiwa hivi. Tunasema kwenye Agano Jipya hakuna amri mpya, ni zile zile. Uongo. Nenda kasome vizuri. Agano Jipya lilikuja kuweka sawasawa kile ambacho Agano la Kale limefeli. Nitazama hivi vizuri, mimi ni msabato wa kuzaliwa. Maana unaweza ukatazama ukasema, ametokea wapi huyu? Nimezaliwa humu humu. Tena kwa habari ya kuishika sheria, mimi nalikuwa Farisayo.
Ila baada ya kujua upendo wa Kristo Yesu nimezaliwa mara ya pili. Haleluya. Sikiliza vizuri. Yesu akasema amri mpya nawapa. Sasa yeye anakuambia ni mpya, wewe unagoma sio mpya. Kwa sababu unahitaji kutetea hizi, unaona kama zinavunjwa hivi. Anasema amri mpya, mpendane kama nilivyowapenda. Hutaikuta kwenye Agano la Kale hiyo. Nenda kaangalia amri 10 za Mungu za Musa alivyoandika, hutakuta hivyo. Amri 10 za Agano la Kale zinasema mpende jirani yako kama nafsi. Hiyo ni Agano la Kale. Agano Jipya inasema mpende jirani yako kama mimi nilivyokupenda. Havifanani. Tunaanza kuelewana sasa. Kwa lugha nyingine, kwenye Agano la Kale upendo unasema hivi, kama wewe unakula 10, si umejipenda wewe mwenyewe? Jirani yako na yeye mpe ngapi? 10. Kwa sababu ni mpendani, mpende jirani yako kama nafsi. Hiyo ni agano wapi? La lini hilo? La Kale. Agano Jipya linasema mpende jirani yako kama mimi nilivyokupenda. Unamwambia Yesu, kwa hiyo nisimpende kama ninavyojipenda mimi? Anakuambia usiangalie wewe, angalia mimi ninakutendeaje, ndipo ukamtendee na mwingine. Yesu, unamaanisha nini? Anakuambia mimi nilijitoa uhai wangu kwa ajili yako, kwa na wewe kajitoe mhanga kwa ajili ya watu. Inaingia akilini hiyo? Kuna wakati itatubidi sisi kuumia ili wengine wapate raha. Hiyo haiwezekani kama huna agape ndani. Kuna kitabu ninakiandika hivi karibuni kitatoka, muendelee kuniombea ili kitoke kwa haraka. Nimechunguza tulivyopokea Ukristo. Mpaka kuna saa nikichunguza, nikisoma hizi tafiti nasikia machozi yananitoka. Leo hii tunaufurahia Ukristo namna hii, lakini uligharimu uhai wa watu. Kuna watu walitupenda kama Yesu alivyowapenda, wakaamua kupoteza familia zao, wakaamua kupoteza mali zao ili watuletee Ukristo. Nenda kaangalia wamishonari, tusikimbie mbali sana, wamishonari tu waliokuja Afrika. Napokuja kuongelea wamishonari na kuomba sana unisamehe, hapa siongelei Wasabato, hapa naongelea kila mtu aliyeamua kuleta Ukristo wapi? Afrika. Hapa naongelea Baptisti, tuko sawa eh? Hapa naongelea Anglican, hapa naongelea Moravian. Hawa watu tusianze kuwatenga hivi, kwa sababu kila mmoja alichangia kitu fulani kwenye mwili wa Kristo. Ninyi ni mashahidi, ili kanisa la Wasabato halikutengenezwa na Wasabato. Au historia yenu hamuijui? Liliundwa na Baptisti, liliundwa na Methodisti, liliundwa na Lutheran. Wote waliungana pamoja walipogundua mafunuo fulani, wakaunda hiki kitu. Hawa watu wote waliokuja wamishonari walikuwa makundi mawili. Wapo wamishonari ambao ndani ya mioyo yao walitamani kuhubiri Injili kutoka moyoni. Wapo wamishonari walikuja kwa faida. Walishika Biblia mkono mmoja, walishika bunduki mkono wa pili. Tuko sawa sawa? Hao si wasemi. Mimi nasema hao ambao wana moyo wa dhati, kama kina David Livingstone. Tumesoma habari zake sana. Mpaka mazishi yake ni kana kwamba wanatamani azikwe Afrika, kwa jinsi alivyopenda Waafrika. Kuna mama mmoja watu wa Kigoma wanamfahamu zaidi, ni kati ya wamishonari wa Kisabato, anaitwa Mama Twin. Huyo mama mume wake alifia Tanzania kwa kutunguliwa ndege yake. Ndege yake ilikuwa inapita mahala fulani katika vituo ambavyo vilikuwa viwi. Inavyosemekana ni kwamba kulikuwa na mawasiliano fulani ambayo alikuwa anaambiwa au huenda anaulizwa, hatujui sisi, lakini ikatunguliwa akafa. Mke wake akabaki Afrika. Yule mama amesomesha wachungaji wengi, lakini alirudi akafia kule kwao. Alipokufa kule kwao, akamwambia, mimi kabla ya kifo chake samahani, aliwaambia hivi, siku nitakapokufa mwili wangu uzikiwe Afrika. Sasa sikia, alipokufa wakauchoma, ukabaki majivu, lakini majivu yake yaliletwa na mkebe mpaka Afrika. Utaniuliza ni kwa nini? Ni kwa sababu kabla ya kifo chake alishatangaza yeye ni wa Afrika, ni wa huku. Haleluya. Nilikuwa naangalia hapa Musoma hapa, na najua kuna watu wananisikiliza kutoka ukanda huo. Kama sijakosea ni maeneo ya nilikuwa kwenye mikutano ya Agape mwaka jana maeneo hayo. Ngoja nitakumbuka jina lake vizuri, lakini ni hapo Musoma hapo. Na ni ndani hapo kwa wakwezangu wa Jaluo hapo. Nilipata taarifa ya mishonari mwingine wa Kijerumani aliyeuawa na Waingereza wakati wanakuja. Si unajua Mjerumani ndiye aliyeanza, akaja kwenye vita ya pili ya dunia kama sijakosea, akaja Mwingereza. Sasa kwenye kunyang'anyana makoloni, huyu missionary aliuawa akiwa ndani kwake. Mpaka leo hivi tunavyoongea, sidhani kama kuna hata kumbukumbu ya maeneo hayo, ili tukumbuke kwamba kuna mtu alikufa hapa. Sasa kitabu changu hakihusu hawa. Kitabu changu kimehusu mitume 12. Nimeshangaa moyo waliokuwa nao. Nikasema leo tunashangilia kwenye mimbari namna hii, tunasema Bwana asifiwe, tunashindwa kuelewa ili wagharimu nini wenzetu. Nimetazama mmoja wapo ambaye utasoma habari zake vizuri ukipata kile kitabu. Yeye ametundikwa msalabani, wanasubiria afe, lakini bado anahubiri. Wakasema mbona hafi, tumtoe hapa. Wakamtoa. Walivyomtoa akasema sasa awamu hii tunachuna ngozi. Akachunwa bila ganzi, bila nini. Hawa watu kama tungelipata wasaa kwa kuwauliza wakati anachunwa ngozi yake, tungemuuliza nini kinakupa ujasiri kiasi hiki? Angekuambia ninajua kina, haleluya, najua mapana, najua urefu wa upendo wa Kristo. Ndio maana nikiangalia thamani yake, mauti sio kitu kwangu. Haleluya, haleluya. Sisi hapa tuambizane tu jamani, kuna mwenzetu amejitoa anakwenda Afghanistan kuhubiri, tumchangie. Au hapa tu nikwambie bwana, kuna wito wa kwenda Pakistan na umeteuliwa wewe uende. Unasema kwani hamjaona wengine? Ni mimi tu. Kina. Anasema huu upendo ni mrefu. Myunani anapomwambia mke wake nakupenda, anatumia neno eros. Yaani maana yake kuna vitu kwako vinanivutia. Ina maana hivyo vitu vikiondoka, naongea na watu waona binadamu. Myunani anapomwambia mtu ninakufileo, maana yake anamwambia nakupenda kama ndugu yangu, kuna kitu kinatuunganisha. We ni Mhehe mwenzangu, we ni Mbena. Kwa hiyo ukiwepo Mbena na mimi ni Mbena, Mchaga hawezi kufua dafu. Na inavuka zaidi ya hapo. Mara nyingi natumia mfano huu, maana ndugu yangu Daudi hapa, ukiwa kule Ufaransa, Ubelgiji ulipokuwa unasoma, ukimuona ukiwa katika nchi zile, ukimuona Mwafrika huulizi nchi aliyotoka, unajisikia ndugu yangu huyu. Yaani ikitokea yalinikuta, nilifika eneo ambalo peke yangu ndio mweusi, alafu ukizingatia yale majamaa nao ni marefu. Kwa hiyo ukiona mweusi unatamani kwenda kumsalimia.
Alafu ukimsalimia anakuambia natokea Nigeria. Ah, ndugu yangu bwana wewe. Kwa sababu ametokea Nigeria. Na ili ujue kwamba hiyo hali ya kibaguzi baada ya dhambi kuingia iko ndani yetu, ni Yesu pekee anaweza kuiondoa. Huyu Mnigeria atakuwa rafiki yako kwa muda, lakini kuna siku ukimuona Mganda, mtu anakuambia natoka Uganda, sema ah, jirani huyu. Kwa tayari msipoangalia mnaweza kumteta Mnigeria. Kwamba usiwaone wezi hawa kabisa hawa. Chunga vitu vyako. Lakini siku itaenda, wakati mwingine atakuja Mkenya. Akija Mkenya, ubaguzi unaongezeka. Unamwambia Mkenya njoo njoo njoo. Umetokea wapi? Anakuambia Mombasa. We ndugu yangu wewe. Sasa huyu Mganda kuwa makini naye. Hiyo ni fileo. Sasa Paulo anasema msianze kupendana kwa staili hiyo. Pendaneni katika upendo wa Kristo Yesu. Haleluya. Sikia hii. Kwanza unahitaji kupokea karama ya Roho Mtakatifu ili kuwa na upendo wa namna hii. Tunaposema karama tunamaanisha zawadi. Ndugu zangu mnaonitazama na ambao mko hapa, katika makosa ya kiroho tunayofanya ni haya. Pale ambapo una upungufu wa kiroho, unapoenda kwa Mungu kuhitaji msaada, kuna saa tunaenda kinafiki. Yaani kiukweli ndani ya moyo wako agape haipo, lakini hutaki kumwambia Mungu ukweli. Unamwambia Mungu, kwa kweli Baba, kwa habari ya kuwapenda ndugu najitahidi Mungu. Mungu anakutazama anasema, sasa nitakusaidiaje mtu ambaye hujatambua udhaifu wako? Hii sera ikusaidie kwenye maisha, kama wewe uko kama mimi, ikusaidie. Mimi ninapomulikiwa na Roho Mtakatifu kwenye maisha yangu, napoona kuna mahali kuna giza kwangu, sipendi kumzunguka Mungu, namwambia Mungu straight, nimeona kuna giza mahala fulani, nisaidie. Haleluya. Haleluya. Na watoto wa Mungu mlioko hapa, naomba hili liingie akilini mwenu. Usijisikie vibaya unapoona madhaifu yako. Hiyo ni ishara umesogelea nuru zaidi. Unapojiona uko sawa, ni ishara uko gizani zaidi. Na nikwambie, kila unapomsogelea Kristo aliye nuru, utaona madhaifu yako tu. Kila ukisogea utagundua kuna hiki kiko sawa. Sasa wengine wakiona yale madhaifu ananyong'onyea. Usinyong'onyee, mshukuru Mungu. Tena mwambie Mungu asante, maana nimegundua hili. Kuna hili lilikuwa silijui. Sasa hii agape hii ambayo inatajwa hapa, upendo wa Kristo ambao unatakiwa usambae kwa Wakristo wote, usambae kwa watu wote, tujichunguze wenyewe. Na kila kujichunguza utagundua kuna shida. Nakupa mfano. Nisikie hapa. Kama bado unajisikia kumpenda Msabato zaidi kuliko Mluteri, huna agape. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Tunaanza kuelewana sasa eh? Eh? Ngoja turudi kwenye andiko. Maana najua hako ni kagumu, ila tukameze hivyo hivyo. Andiko linasema hivi: ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote. Watakatifu wangapi? Kama ndani ya moyo wako unampenda zaidi Msabato kuliko unavyompenda Mluteri, agape haijaingia kwako. Na ni kagumu, na mimi naacha hivyo hivyo kaingie. Umewahi kusemwa cha ukweli? Yaani mtu anakusema kitu cha nini, alafu anaendelea kuongea, unatamani kwamba yaishe, nimeshaelewa bana, basi basi. Sasa ukutane na wale wanaoja kukoleza sasa, haiishi. Anakuambia nimesema sana mimi, hii tabia yako hii, unajua ni ya ukweli kabisa bwana, nishaelewa basi. Sasa ndio hii na mimi naiendeleza hii. Nikana kwamba ananiambia mchungaji, basi tumekuelewa, ishia hapo. Na mimi nakoleza.
Ifikie kiwango upendo wetu usiwe na ubaguzi. Tuwapende watu wangapi? Na ndio maana huko anasema kwanza unahitaji kupokea karama ya Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu kwa asili hatuko hivyo. Hiyo sio asili yetu. Hatuko hivyo kabisa. Sikia hii. Anasema kwenye fungu la 16, awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Nimeipigia kelele hii mara kadhaa kila nikifundisha. Mgogoro tulionao ni kwamba tunajiona kama vile sisi ni utu wa nje pekee, lakini tunasahau tuna utu wa nje na utu wa wapi? Ni aina mbili tofauti za utu. Mahala fulani Petro anasema, nadhani Petro au Paulo anasema utu wetu wa nje ukichakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya kila. Yesu akamwambia Nikodemu, mtu hawezi kuingia mbinguni mpaka azaliwe mara ya ngapi? Akasema Nikodemu, je, yani niingie ndani ya tumbo la mama nizaliwe tena? Yesu akamwambia, unaongea kitu ambacho hakipo. Kilichozaliwa kwa mwili ni nini? Na kilichozaliwa kwa roho ni nini? Ni kana kwamba namwambia wewe Nikodemu, nikikuangalia kwa nje kuna Nikodemu nayemuona hapa, lakini kuna Nikodemu wa ndani. Huyu wa ndani ndiye nayeongea habari zake. Na hapa anasema uimara wa Roho Mtakatifu ambao tunauhitaji sio uimara wa nje. Nje naweza nikanyanyua vyuma, naweza nikafanya mazoezi, naweza nikapiga push up, naweza nikafanya kila aina ya mazoezi nikawa imara, naweza nikala vyakula sahihi. Lakini kula vyakula sahihi na kufanya mazoezi haisaidii ukuaji wa kiroho. Ni Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kunifanya imara ndani. Tunahitaji karama ya Roho Mtakatifu. Kwa katika maombi ambayo utaomba, ukipiga magoti, mwambie Yesu, naomba karama, naomba zawadi. Zawadi gani? Ya kufanywa imara ndani ya moyo. Haleluya, haleluya. Hatujawahi kuona kuna mtu anapitia jambo fulani gumu, unamtazama mpaka unasema, huyu jamaa ana moyo wa ajabu. Yaani maana yake ni kwamba ingekuwa mimi nisingeliweza anachokipitia huyu. Hata mimi unaoniona hapa ni mshauri nasaha. Kuna saa kesi inakuja, unaitazama, mtu anakusimulia, unaitazama unasema, huyu amenizidi. Tena unafaa kumuuliza, alo, umepitia haya miaka mingapi? Anakuambia 7. Hivi mimi siwezi. Uimara wa rohoni tumetofautiana. Mungu atusaidie sana. Namba 2, kisha tunasalimisha maisha yetu kwa Kristo na kuishi. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani. Fungu la 17. Hapa isikie, kusalimisha maisha ni kitu kidogo. Mungu atusaidie tukielewe kwa kina. Hebu nikuulize swali. Ni gumu na huenda usinijibu. Jibu moyoni. Tuko sawa sawa? Najua kuna watu ambao watatamani kunijibu, ila nakusihi kwa rehema ya Mungu, jijibu moyoni, usije ukajibu hapa hadharani. Tuchukulie mpo kwenye ndege na imetokea dharura, inabidi kushuka, na kamba ni moja ya kushuka, na mtu akicheza na ile kamba kidogo amekuua, lakini lazima ishikwe na mtu, na wewe ukashikilia kamba, unatakiwa ushuke, na kila mmoja atashikiwa kamba mpaka mwisho. Lakini katika washika kamba hawa ambao wako kwenye ndege, kuna mkeo au mumeo, kuna rafiki, kuna mama yako mzazi, lakini sharti ashike mtu mmoja, kwa sababu kama akiachia, maisha yako yamefika mwisho.
Nani ungependa ashike kamba? Unaona watu wameshanijibu sasa wengine. Mimi niliwaambia jamani, bakini nalo moyoni.